Wazalendo Tanzania limewataka wananchi kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika harakati zake za kuitangaza Tanzania kupitia sekta ya utalii na uwekezaji duniani kupitia filamu ya Royal Tour, huku ikiahidi kuwa mabalozi wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kupitia majukwaa hayo.
Katibu Mkuu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo nchini Anwar Magunde akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema Rais Samia ameonyesha dhamira ya dhati katika kuwatumikia wananchi na kufungua milango ya kimataifa katika kuwaletea maendeleo.
Tunatoa wito tumuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan, tumtie moyo na tumpongeze kwa sababu yote haya anayoyafanya hayafanyi kwa maslahi yake binafsi, anayafanya kwa maslahi ya Tanzania na maslahi ya Watanzania. Na katika eneo hili sisi jukwaa tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika mikoa yote na wilaya zote nchi nzima kuweza kuyasemea mazuri ambayo Rais Samia anayafanya.
Aidha, jukwaa hilo limewataka baadhi ya wananchi kuacha kutoa taarifa za upotoshaji dhidi ya kazi mbalimbali zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan na badala yake watoe ushauri kwa kuwa Tanzania inajengwa na wananchi wote, lakini pia kila Mtanzania ana haki ya kuchangia mawazo ya kujenga nchi na sio kulaumu.
Hili kongamano ni kuisemea, kuitangaza na kutoa elimu kwa jamii ambayo inapaswa kujua maana ya Royal Tour na umuhimu wake kwa taifa. Na nilisema hapa kuna lile kundi ambalo halipo kwenye mitandao ya kijamii, tunaishi nalo. Sasa ni muhimu sana hili kundi ili kuweza kuwanusuru na upotoshaji ambao unaanza kufanywa na baadhi ya watu wasiokuwa na nia njema kwa nchi yetu. Ni vyema zaidi tukashuka chini ili kuweza kuwaambia nini hii Royal Tour ina umuhimu gani kwa nchi yetu, ina umuhimu gani kwa Mtanzania mmoja mmoja, na ni kwa nini Rais Samia ameweza kuacha shughuli zake na kuweza kuifanya hii filamu ya Royal Tour. Tuepushe na upotoshaji ambao unafanywa kwenye jamii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na huo ndio mwisho wa habari.